Afisa usimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Ummy Wayayu, ametoa wito kwa wanawake pamoja na watu wa makundi maalum kujitokeza na kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali za kiuongozi, haswa tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Bi Ummy ametoa wito huo hii leo Septemba 26 mwaka huu wakati alipokutana na viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na kamati ya amani kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa lengo la kutoa maelekezo muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024.
Kwa kweli mimi nitoe wito mkubwa sana kwa kina mama. Najua kina mama wanaweza. Tutoke kwa wingi ili tuweze na sisi kushiriki katika nafasi hizi za maamuzi. Twende tukachukue fomu, yoyote ambaye anaona ana uwezo asisite kufanya hivyo. Tuchukue fomu ili na sisi tuweze kuingia kwenye eneo hili la uongozi. Usione mwanamke ukasema mimi ni mwanamke, hapana. Wanawake tunaweza. Kwa hiyo nitoe shime kubwa sana kwa mama, wale makundi maalum. Ukijiona una uwezo wa kufanya hivyo, basi ingia, chukua fomu ili uweze na wewe kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye uongozi na kuongoza wenzetu katika eneo husika.
Aidha, katika hatua nyingine, afisa huyo amewataka wananchi wa halmashauri hiyo kujitokeza kwa wingi kuanzia Oktoba 11 hadi Oktoba 20 mwaka huu ili kujiorodhesha kwenye daftari la wakazi.
Nitoe wito sasa kwa wananchi wote wa manispaa ya Ilemela kujitokeza tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba kwa ajili ya kujiorodhesha kwenye daftari la wakazi. Lakini kwenye eneo hili nitoe wito, tumetoka kwenye daftari la uboreshaji muda sio mrefu kwenye eneo letu. Wakati tunapita kwenye eneo lile tumekuwa tukitoa sana elimu ili watu watofautishe uboreshaji wa daftari na masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambalo lile lilikuwa linahusu uchaguzi wa mwakani unaohusu waheshimiwa madiwani, mbunge na rais. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ndio huu ambao tunautegemea kuufanya mwaka huu ambao ni tarehe 27 Novemba 2024. Sasa na huu una utaratibu wa kujiorozesha kwenye daftari la wakazi. Sawa, kwenye eneo husika kutambua huyu ni mkazi wa mtaa fulani, ili waweze sasa kuchagua mwenyekiti wa mtaa ule, lakini na wajumbe wake ambao watasaidia sasa kuongoza ile serikali ya mtaa husika. Kwa hiyo nitoe shime kwa wananchi wote wajitokeze kwenye hizo tarehe kujiandikisha kwa wingi, ili mwisho wa siku itakapofika tarehe 27 kila mmoja atimize haki yake ya kuchagua kiongozi ambaye anaona atamfaa kwa ajili ya kipindi hiki sasa cha miaka mingine mitano minne ya kuongoza kwa kipindi hicho.
Nao baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa pamoja na viongozi wa dini wametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari hilo la wakazi ili waweze kupata fursa ya kupiga kura na kuchagua viongozi wanaofaa na watakaowaletea maendeleo katika maeneo yao.
Kwa jina naitwa Mwajuma Musa, ni kaimu katibu wilaya Ilemela. Mimi natoka chama cha Tanzania Labour Party, Uhai wa Mtanzania, chama cha wafanyakazi walipa kodi. Wanawake tumejipanga. Tukichukulia kama mkoa wa Mwanza, Tanzania Labour Party tuna viongozi wanawake kwenye ngazi zetu zote, tuna viongozi wanawake, na pia tutahimiza kina mama wagombee nafasi za serikali za mitaa, nafasi za ujumbe. Ndio ujumbe wetu tunautoa hapa. Tunashukuru sana kuhusu uongozi wa wilaya ya Ilemela pamoja na mkurugenzi na mkuu wa wilaya na ofisi yake, wanatushirikisha vyama vya siasa kwenye hatua kwa hatua kwenye mambo ya maendeleo ya Watanzania. Sisi wito wetu, tunaomba sana vyama vya siasa tuweke viongozi ambao wananchi wachague viongozi ambao wanakubalika, ambao viongozi wataisaidia serikali.
Niwashukuru viongozi wetu wa serikali ya wilaya yetu ya Ilemela kupitia ofisi ya mkurugenzi kutualika kuja katika jambo kubwa ambalo linatuelekeza kwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Naomba niseme kwa ufupi sana, Hususan kuwasihi na kuwaomba waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia waumini wa dini mbalimbali. Chaguzi hizi ambazo ziko mbele yetu ni kwa maslahi yetu sisi wananchi, hivyo ni wajibu wetu kwanza kabisa wenye sifa ya kugombea wajitokeze kupitia vyama mbalimbali ambavyo wao wanaona kwao ndo sahihi kwenda kuomba nafasi za uongozi bila kujali jinsia yao, wa kike wa kiume, wote sawa sawa. Hata walemavu wana fursa hiyo pia. Lakini jambo la pili ni waombe wananchi kwa ujumla tujitokeze kwenda kujiandikisha kwa wingi, na baada ya kujiandikisha, siku ya kupiga kura pia tujitokeze kwenda kuwachagua viongozi ambao kwamba wanaostahili kutuongoza.
Natoa wito kwa wakina mama pamoja na wa jamii ya makundi maalum wajitokeze katika kugombea hizo nafasi, lakini pia wajitokeze katika kupiga kura. Kama wana sifa za kugombea kupata nafasi wagombee, kwa sababu hivi sasa tunaona kabisa hata nchi yetu inaongozwa na mama na anaiongoza vizuri. Kwa hiyo wakina mama wanaweza. Kwa hiyo sasa wajifunze kwa rais wetu kwamba anaweza, hata wao pia wanaweza, wakianzia katika hizo serikali za mitaa. Kwa hiyo wajitokeze, wachukue fomu na wagombee, na tutawapigia kura.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.